Huko Dodoma, kikosi cha Simba chenyewe kimemwagiwa sifa za kutosha kwa mashabiki mbalimbali wa soka ambao wamekubaliana kuwa Simba Sports Club inazidi kuimarika. Allen Silveri anakuja na taarifa zaidi.
Mashabiki wa klabu ya Simba wakishangilia moja kati ya magoli matatu yaliyofungwa kwenye mchezo huo uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Licha ya mashabiki wa Simba kutoruhusiwa kuingia uwanjani, lakini mashabiki wa Simba Sports Club wameutazama mtanange huo kwenye maeneo mbalimbali hapa jijini Dodoma. Mashabiki wenyewe wamekuwa na mzuka wakati wote wakifuatilia mchezo huo, na punde baada ya kipenga cha mwisho cha mwamuzi kilichowahakikishia alama tatu na kufikisha pointi 10, hisia tofauti za wanazi hawa zikasikika.
Kwa kweli mchezo leo ulikuwa ni mzuri, wachezaji wetu wamepambana uwanjani, hali ya kupambana walikuwa nayo na morali tulikuwa nayo, tumeona mchezo ulikuwa mzuri kwa kweli. Tuliwakamata Al Merrikh kwa kila kitu, yani idara zote zile tulikuwa tuko fit, tumepiga pila biliani, pila kachori, pila sambusa zote tumepiga yani.
Leo tumedhihirisha kwamba ni kweli hatuna shughuli ndogo, au sio? CAF wametuzuia. CAF wametuzuia. CAF wametuzuia. Tulikuwa tushajiandaa na safari ya kutoa Coaster 5 kwenda Dar, lakini walivyotuzuia hao wote walikuwa wanaenda Dar, tukaamua kuweka hapa tukio.
Bernard Morrison kafanya mambo makubwa, mwenzao kwa kera kawakera sana, ametoa assist za kutosha.
Nasema hivi, kwenye yule mzee Otopo wa Yanga jana alisema ya kwamba Simba akishinda mechi anatoa figo. Kuna mtu alisikia jana? Kuna mtu alisikia? Sasa mimi naitwa Ngosha. Naitwa Ngosha. Ngosha Masanja, James Masanja. Namtaka mzee Utopolo nikutane naye atoe figo.
Mimi naiona nusu fainali mbele yetu. Baada ya kuingia robo fainali, ninachokiona mbele yetu ni nusu fainali.
This is Simba, Simba very very good. Wale wabaya wetu waliojiita wa Sudani, jioni waondoke waende Sudani.
Simba ni klabu kubwa na Simba inaonyesha mchezo mzuri ambao kila mtu anautaka.
Simba imesalia na michezo miwili kukamilisha hatua ya michezo ya makundi wakiwa kwenye kundi A, na sasa wanahitaji alama moja kutinga hatua robo fainali, kwani msimamo unaonyesha Al Ahly baada ya kuwafunga AS Vita Club wamefikisha alama 7 ikishika nafasi ya pili. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.